Hatimaye leo tuko na wageni hapa na hawa si wengine ni Daktari Misana pamoja na Sister Neema Njiku. Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Neema Njiuka,
Njiuka.
Njiuka.
okay, karibu sana. Na kubwa ambayo tunalizungumza hapa ni kuhusu magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Sawa?
Ah,
Na tumeanza maadhimisho siku ya Jumamosi ya tarehe 11, wiki ya maadhimisho ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza, ambayo ni janga kiukweli, na watu wengi wana taabika kwenye haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Tuanze moja kwa moja kufahamu, Daktari Misana, tukisema magonjwa yasiyo ya kuambukiza hapa tunakuwa tunayalenga magonjwa gani hasa?
okay. Asante ndugu mtangazaji. Magonjwa yasiyo ya kuambukiza ni janga ambalo linaathiri watu wengi sana duniani sasa hivi. Miaka ya hapo nyuma yalikuwa ni magonjwa yanayoathiri zaidi katika mataifa yaliyoendelea, lakini kuanzia karne hii ya 21 katika nchi ambazo za uchumi wa kati pamoja na uchumi wa chini, ikiwepo nchi zetu kama za chini ya jangwa la Sahara, zimekuwa zikiathirika sana kutokana na haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Na hivyo kama harakati za kupambana na haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza, Wizara ya Afya iliamua kuanzisha kitengo hiki cha magonjwa yasiyo ya kuambukiza ili kiweze kushughulika moja kwa moja na mapambano dhidi ya ongezeko kubwa na la kasi la haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Na ilianzishwa wiki maalum katika mwezi wa Novemba, wiki ya kwanza au ya pili kila mwaka inaadhimishwa haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo tumekuwa tukiadhimisha hivyo tangu mwaka 2017 mpaka leo hivi tunaendelea kuadhimisha au kuadhimisha kwa maana ya kuendeleza mapambano dhidi ya haya magonjwa. Na katika wiki hii tunakuwa tunafanya activities au shughuli mbalimbali ambazo hizo zinasaidia kuongeza uelewa kwa jamii katika maeneo mbalimbali, lakini pia kutoa fursa kwa wananchi kuweza kupima afya zao, maana magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza mengi yanatokea bila mtu kuwa na taarifa. Mengi yao yanaanza taratibu bila kuwa na dalili yoyote, na hivyo wakati ambapo yanaanza kuonyesha dalili, mara nyingi yanakuwa yameshakuwa kwa kiwango kikubwa mpaka yameshaharibu baadhi ya viungo. Kwa katika wiki kama hii ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza tunafanya shughuli hizo za kuongeza uelewa kwa jamii, lakini pia na kutoa fursa za upimaji kwa jamii. Wanakuja katika maeneo mbalimbali yaliyoandaliwa kwa ajili ya kupima afya zao, hususan ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza.
Sawa, na tungefahamu pia hayo magonjwa.
Asante. Magonjwa yasiyo ya kuambukiza ni kwa maana ni yana tafsiri yake ni magonjwa ambayo hayatokani na vimelea vya magonjwa, vimelea mbalimbali kama bakteria au virusi au fangasi au aina za amiba na vimelea vinginevyo. Yenyewe yanatokea zaidi kutokana tu na mtindo wa maisha, au baadhi yao haya magonjwa yanatokana na kurithi vinasaba kutoka kwenye familia au ukoo. Kwa hivyo baadhi ya haya magonjwa unaweza ukayapata kwa sababu tu uko kwenye hiyo familia, na hiyo familia kwa namna moja au nyingine imeathirika katika vinasaba, basi na wewe unajikuta umeyapata. Na hayo ni magonjwa kama ya shinikizo la juu la damu au hypertension, magonjwa ya kisukari au diabetes, Magonjwa ya pumu au asthma, magonjwa ya saratani kwa aina zake, lakini pia kuna magonjwa ya akili, magonjwa yanayohusisha kinywa na meno, magonjwa sugu ya njia ya hewa. Ukiachana na asthma, nayo ni magonjwa sugu ya njia ya hewa. Yako magonjwa mengine kama ya tunasema chronic bronchitis, kwa lugha ya Kiswahili inakuwa ngumu kidogo, lakini tunasema kiujumla yako magonjwa sugu ya njia ya hewa ambayo yanaweza dalili zikafanana kidogo na pumu jinsi inavyoonyesha. Kwa hiyo magonjwa haya kiujumla yako katika kundi hilo, lakini bila kusahau pia magonjwa ya selimundu au sickle cell nayo yanaangukia kwenye hilo kundi la magonjwa. Hivyo yako magonjwa mengi yasiyo ya kuambukiza.
Yasiyo kuambukiza. Sawa. Sasa pia umesema sasa hivi kuna tishio la haya magonjwa yasiyo kuambukiza kwa sababu yamekuwa yakiongezeka kwa kasi. Ni magonjwa gani ambayo watu wako kwenye hatari zaidi?
Asante. Kwa tafiti ambazo zimefanyika duniani kote ikiwepo na Tanzania, inaonekana magonjwa ya moyo au cardiovascular diseases ndiyo yanaongoza kwa vifo vingi kwenye kundi hili la magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Na hii inaonekana katika nchi zilizoendelea, lakini hata nchi zetu hizi za uchumi wa kati na uchumi mdogo. Magonjwa yanayoathiri moyo au cardiovascular disease yanaathiri watu wengi na pia yanasababisha vifo kwa watu wengi, yakifuatiwa na magonjwa ya kisukari, magonjwa ya saratani pamoja na magonjwa ya njia ya hewa. Na ukienda sasa hivi kwenye vituo vya kutolea huduma kwa level zote, kuanzia hospitali za taifa, hospitali za kanda, hospitali za mikoa, hospitali za wilaya na mpaka huku chini kwenye vituo vya afya pamoja na dispensaries au zahanati, utaona ya kwamba wateja wengi wanaokwenda kupata huduma katika hivyo vituo, wengi wanaangukia kwenye hilo kundi la magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo magonjwa yasiyo ya kuambukiza aidha kama sio namba 2 au namba 3 katika idadi ya watu wanaohudhuria au wanaolazwa, basi inaangukia hapo namba 1, 2 au 3. Kwa hivyo ni eneo ambalo linahitaji kwa kweli uelewa na linahitaji mikakati ili kuweza kuhakikisha kwamba tunazuia haya magonjwa yasiathiri watu wengi katika nchi yetu.
Hii iko kidunia.
Ipo kidunia. Ukiangalia tafiti za duniani au takwimu za duniani pia inaonyesha kadi magonjwa ya moyo ni namba 1 kwa kusababisha vifo, na ikifuatiwa kwa nchi zilizoendelea actually ni namba 1, maana wao magonjwa ya kuambukiza wao yako kwa kiwango kidogo sana, baadhi ya nchi hakuna. Lakini kwetu sisi magonjwa ya kuambukiza yana kwenye baadhi ya maeneo yanachukua namba 1 na namba 2, lakini utakuta kwamba namba 3 ni magonjwa yasiyo ya kuambukiza.
Tupo na sister pia hapa, na nyinyi ndio mnakaa na wagonjwa muda mrefu wodini.
Yes. Yes.
Hebu tupe hali halisi.
Asante sana. Kama alivyotangulia kusema daktari, kweli changamoto ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza imekuwa ni kubwa. Tumekuwa tukipokea wateja wengi ambao wana tatizo la magonjwa yasiyo ya kuambukiza, na kibaya zaidi wanaanza kuumwa ndo wanakuja hospitali. Hatuna tabia ya kuweza kupima kabla ili kuweza kuyajua ile shida ili kuweza kuitatua mapema. Kila siku idadi inazidi kuongezeka kwa kuonyesha kwamba tatizo linazidi kuwa kubwa, hivyo tuna kazi ya ziada kuielimisha jamii ili kuweza kubadili mfumo mzima wa maisha ili kuweza kuepukana na hili swala la magonjwa yasiyo ya kuambukiza.
Okay, dokta alizungumza hapo kuwa moja ya visababishi ni mtindo wa maisha. Tunapozungumzia mtindo wa maisha tunazungumzia vitu gani hasa zaidi hapo ili mtu aweze kufahamu?
Sawa kabisa, asante. Tunaposemea mtindo wa maisha ni namna ya ulaji. Tunaishije? Unakula nini? Unakula, unakiandaje kile chakula? Mazoezi. Kuna changamoto kwamba hatufanyi mazoezi, tunakula chakula kupitiliza, kwa maana Tunaenda tofauti na uhitaji halisi wa mwili, kwamba unafanya shughuli gani. Yamkini shughuli yako ni kama hivi kwa ofisini, lakini unakula chakula kama vile mtu anayesukuma mkokoteni ambaye anahitaji chakula kingi zaidi. Kwa hiyo tuna kazi ya kuelimisha jamii kubadili kabisa mfumo wa ulaji, kufanya mazoezi, kuepuka kula, yani matumizi ya mabaya ya pombe, kwamba unatakiwa kunywa pombe lakini ule kwa kiwango gani, kwamba ndo tunasema hapo kwamba ni mtindo wa maisha na kubadilika kwa mfumo.
Hapo kwenye kula kidogo mimi nataka kupata ufafanuzi. Kuna vitu viwili vinatokea. Mtu asile sana labda hasa nyakati gani? Kwa sababu kwa mfano kuna watu wanasema ukila sana usiku kwa sababu unakuwa huendi kufanya kazi yoyote ngumu na kwenda kulala na nini, basi inaweza ikasababisha vitu kama hivyo. Lakini kuna watu wengine wanakula vyakula aina moja hasa nyakati za usiku, wanasema mimi sitaki kula ugali, sitaki kula wali, sitaki kula chakula kigumu usiku. Anakula kula vichipsi na nini, vyakula vile ambavyo nakuta ni vya aina moja wakati mwingi. Kuna tofauti gani kati ya huyu ambaye hajala chakula kigumu lakini anakula chakula cha aina moja wakati mwingi na huyu ambaye sasa yeye angalau yeye anakula chakula kingi ingawa na badilisha badilisha?
Aha. Tumekuwa tukielimisha sana jamii, hasa wanaotutembelea pale hospitalini kwetu Dodoma, hospitali ya rufaa, ulaji upi ambao unafaa. Hasa kwanza kabisa natakiwa jioni kuepuka kula chakula kizito na kwenda kulala. Kwa hiyo tumekuwa tukishauri kwamba ni vizuri kula mapema, angalau chakula kizito kisizidi saa 12. Lakini chakula kizito kipi? Labda umeandaa labda wali au ugali, kwamba kwenye sahani yako nzima, nusu nzima ya sahani kuwe na mboga mboga na matunda, na matunda yenyewe yasiwe yale ambayo yana sukari nyingi. Kwa hiyo na nusu inayobakia ile unagawa tena mara mbili, kwamba kutakuwa na wanga kidogo. Kama ni ugali basi usizidi ngumi yako, na wakati na portion inayobakia utaweka mboga, labda nyama. Kwa katika sahani nzima utakuwa umeshakula vyakula aina zote. Na wakati huo tumeshauri watu wale mapema kabla, yani hapo la saa 12 na tutakapoenda kulala kile chakula kitakuwa kimeshafanya nini? Kimeshasagika. Lakini pia unaandaaje kile chakula? Inawezekana umeandaa zile mboga lakini umeweka mafuta mengi, basi kupunguza mafuta kwa kutosha. Yani kijiko kimoja cha chakula tunashauri kiandae chakula cha watu wanne.
Kijiko kimoja cha mafuta.
Kimo cha mafuta, kile kijiko cha chakula kile tunasema ndio kijiko kikubwa, basi kitoshe kuandaa chakula cha share ya watu wanne. Lakini pia tumesema yani punguza yani mafuta na nili chumvi. Chumvi na yenyewe pia atatakiwa kula kidogo, labda kijiko kile kidogo cha chai share ya watu wanne. Kwa vitu vyote nitakuwa hivi kuvizingatia vyote, na maana kuna swala la mafuta, kuna swala la wingi wa chakula pale, lakini kuna swala la kupunguza chumvi ili uwe umepata chakula ambacho kina utoshelevu wa uhitaji wa mwili, kwamba mwili unahitaji virutubisho vingi lakini kwa kiasi, na kula hivyo. Na kingine kupata muda wa kupumzika ili kuepuka na kupata madhara ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza.
Hii ya kula saa 12 naiona kama changamoto, kwa sababu hiyo saa 12 unakuta watu ndo wanatoka kwenye mihangaiko. Hapo pana kazi nzito kidogo.
Daktari, ni kundi gani ambalo wako kwenye hatari zaidi ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza? Kwa maana ya watoto, vijana, watu wazima.
Okay, asante mtangazaji. Watu wote wako kwenye hatari, wote. Nitakwambia kwa nini nasema watu wote. Uko mtindo wa maisha kama ambavyo amesema mtaalamu muuguzi. Huyu ni muuguzi mtaalamu wa magonjwa yasiyoambukiza na huwa anahudumia wateja wengi kila wiki. Wateja zaidi ya 300 wanapita mikononi mwake. Watu wote wana hatari au riski ya kupata magonjwa yasiyo ya kuambukiza, na kundi kubwa ni wale wasiozingatia mtindo bora wa maisha ambao wameusema ulaji unaofaa, mazoezi, kupunguza matumizi ya pombe, lakini pia sigara, kuachana na uvutaji wa sigara. Lakini kuna jambo la tano ambalo linaathiri pia watu wengi, msongo wa mawazo. So watu wenye Wenye tabia hizo au mtindo huo ambao hauzingatii hivyo vitu vitano wako kwenye hatari. Kwa hiyo hiyo haijalishi ni mtoto au ni mtu mzima, wote wanakuwa kwenye hatari.
Mm.
Lakini watoto siku hizi wana hatari zaidi kwa sababu sisi wazazi tunapopata watoto tunapenda watoto vibonge. Kibonge ndo anaonekana kuwa ana afya.
Na afya njema.
Kibonge, yaani mtoto anakula kupitiliza na matokeo yake anakuwa kibonge. Mojawapo ya kihatarishi kikubwa actually tunasema ni fuel au ndio kichocheo cha magonjwa yasiyo ya kuambukiza ni unene au kitambi. Ukiwa na kitambi una hatari ya kupata magonjwa yote yasiyo ya kuambukiza, yote: saratani, kisukari, presha, magonjwa ya moyo, magonjwa ya akili, yote una hatari. Kwa hiyo sasa kile kitendo cha kuraise watoto wetu wakiwa vibonge, bonge bonge, inamfanya ule ubonge, ukiwa bonge ukiwa mtoto, kuna hatari pia utaendelea kuwa mnene sana, kuwa na kitambi ukiwa mtu mzima, na ukiwa mtu mzima bonge unakuwa na hatari hiyo. Kwa hiyo utaona kwamba ni watu wote wana hatari hiyo. Na actually mama wajawazito pia tunawashauri wanapokuwa wana wajawazito, ni vizuri pia kuzingatia ulaji unaofaa, lakini na ile lifestyle cycle yote ikiwepo mazoezi, kuepuka msongo, matumizi ya pombe na sigara. Mama mjamzito ambaye hazingatii haya, aidha anavuta sigara, anakunywa pombe, anakula sana kupitiliza na kupata uzito mkubwa sana, ni hatari pia kwa mtoto aliyeko tumboni, maana atazaa mtoto bonge na madhara yake yataendelea. Lakini wako akina mama pia ambao wanapokuwa wajawazito ndipo kinakuwa chanzo cha kupata magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Wako wamama wajawazito, anapopata ujauzito anapata kisukari, anapokuwa mjamzito ndipo anapopata pressure, anapopata ujauzito anapata baadhi ya magonjwa kama ya akili, na magonjwa mengine. Kwa hiyo ushauri pia huu unaenda mpaka kwa wamama wanapokuwa wanataka kupata ujauzito au wanapopata ujauzito. Haitakiwi mama aweze kuongezeka uzito kuliko kawaida. Kuta mama mjamzito anaongezeka kilo 10, 15 mpaka 20 anapokuwa mjamzito, na anapojifungua hawezi kuziondoa zile kilo, kwa sababu anapojifungua maana yake anahitaji kula zaidi.
Mm.
Kwa hiyo uzito kuanzia hapo unakuwa ni mkubwa kupitiliza.
Mm.
Nadhani nyie ni mashahidi, baadhi ya watu huwa wanabadilika sana muonekano baada ya kuwa wajawazito na kujifungua, na hawawezi kuondoa ule uzito. Kwa hivyo wanakuwa wamejihatarisha kupata hayo magonjwa. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, watu wote wako kwenye hatari kwa mtindo huo.
Umezungumza hapo kwa watoto na wakina mama wengi wamekuwa wakipambana angalau wakienda kliniki kwa mwezi akute mtoto wake kaongezeka. Sasa ili aongezeke ni lazima ale.
Ale.
Anakula nini? Ni wakina mama wenyewe wanafahamu mtoto ale asubuhi, ale saa ngapi, ale saa ngapi, mara nyingi zaidi. Na wakati mwingine ni vyakula ambavyo anakuwa amechanganyiwa vingi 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 vingi. Hapo ndo tunasema kwamba huyu mtoto anakula na mwezi huu ameongezeka kilo 4 mwanangu, kilo 5. Umeona, unakuwa unapata amani, lakini kumbe pia na yenyewe ni tatizo.
Ni tatizo.
Sister, tuambie, huyu mtoto sasa anatakiwa huyu mzazi azingatie mambo gani ili mtoto aendelee kula, aongezeke uzito, lakini asifikie kwenye huu ubonge ambao daktari ameusema.
Aha, asante sana. Ambacho kinapaswa kufanya ni kujitahidi kumpa mtoto vyakula aina zote, kwa maana ya protein, kwa maana ya carbohydrate, kwa maana ya mboga mboga, lakini kwa kiasi kidogo, Cha utoshelevu. Unavyompa chakula kingi zaidi, ina maana tayari unamtengenezea, kwa sababu mwili umeumba unahifadhi chakula. Yaani kila chakula alafu kikawa hakijatumika, ina maana kinakuwa deposited, ndio kinatuongezea nyama nyingi na uzito, si ndio? Lakini akila katika kiwango kidogo kitamsaidia katika makuzi, lakini katika makuzi mazuri ambayo hayana madhara. Kwa hiyo tunatakiwa tu kuelimisha kama hivi tunavyokazana kuelimisha, ili jamii kuweza kubadilika na kuto kumlisha mtoto mavyakula mengi kila baada ya lisali moja au mawili anamlisha, ina maana anampa vyakula ambavyo vimezidi ule uhitaji wa mwili kulingana na shughuli za au michezo anaocheza ule mtoto au ukaaji ule, ndio uzito unaongezeka. Kama alivyosema daktari kwamba anazidi kujiingiza kwenye hatari ya kuingia kwenye magonjwa yasiyo kuambukiza, kwa sababu anavyozidi kuwa mnene akiwa mdogo, ina maana ataendelea na zile genes za unene mpaka atakavyokuwa mkubwa. Lakini kumbe tunaweza tukabadilisha hiyo tabia, tukarudi kwenye tabia sahihi ya kumpa mtoto aina zote za vyakula vizuri, lakini kwa utoshelevu, kwa kadri, kwa kiasi.
Hapo kwenye kumpa mtoto chakula, natamani kujua labda mtoto mwenye umri kuanzia mwezi 0 mpaka miezi 6 au kuendelea anatakiwa kuwa na uzito usiozidi au kupungua kilo ngapi? Kwa sababu kuna mtoto unakuta hata kama hivyo ana miezi 6 tu lakini ana kilo labda nyingi au ni chache. Kwa kawaida wastani anatakiwa kuwa na kilo ngapi?
Asante.
Lakini pia unaweza tukaenda mbali zaidi hata kwenye umri wa mtu kawaida, mtu mzima pia miaka 10, 15, 20, yani anatakiwa kuwa kwenye level
Anawezaje kujua kwamba uzito wangu ni sahihi?
Okay.
gani?
Yeah, ni nashukuru maswali haya yamekuwa very technical na nyie ni wataalam na nyie sasa. Sasa niseme tu kwamba ni rahisi kumjua mtoto mwenye uzito wa kawaida na uzito uliopitiliza. Amesema sister kwamba ukimwona mtoto mwenye uzito mkubwa utamwona tu kwa muonekano, kwa sababu atakuwa na mwili unaonekana umepanuka zaidi kuliko kawaida. Lakini kwa watoto chini ya miaka 5 kuna skeli ya kuweza kuwapima. Ndio maana tukiwapeleka kliniki utaona ile grafu. Nadhani wale wakina mama ambao wamesha au wazazi wameshapeleka watoto kliniki, kuna grafu za uzito sahihi, uzito chini na uzito uliopitiliza. Sasa zile grafu zinakuwa zinaendana na umri wa mtoto. Kwa hiyo ile inaweza ikatumika kama scale au kipimio cha mtoto wako ana uzito mdogo, wa mzuri au uliopitiliza kwa scale hiyo. Lakini kuanzia miaka 5 kwenda juu, tunatumia vipimo vingine kama vya body mass index. Body mass index ni kipimo cha uwiano kati ya uzito na urefu katika kipimo cha meters. Kwa hiyo kama una kilo, kwa mfano una kilo 60 alafu una urefu wa mita labda 1.2, maana yake ule urefu tuna katika meters tuna square. Kwa hiyo unachukua kilo 60 ukagawa kwa 1.2 meters square, utapata uwiano. Sasa scale yake ina range. Uzito ambao uko chini, ile BMI au body mass index inakuwa chini ya 18. Kati ya 18 mpaka 24.9 ni normal weight. Zaidi ya 25 kwenda mpaka 29.9 ni overweight, yani uzito uliozidi. 30 kuendelea ni obesity, yani ni kitambi. 35 kwenda juu kitambi hatarishi au kilichopitiliza. Kwa hiyo ukitaka kupima hivyo inaweza ikakusaidia kujua wewe unatakiwa uwe na uzito wa aina gani, aidha upunguze au uongeze kwa kutumia hiyo kipimio. Lakini iko njia nyingine rahisi ya kupima kama wewe una uzito sahihi.
Yeah.
Unatumia ile tape measure, kile kipima urefu wanachotumia mafundi cherehani. Unaweka katika mzunguko kwenye kitovu, eneo la kitovu. Wewe nenda kafanye tu hiyo tape measure zinauzwa shilingi 500. Kapime mzunguko wako kwenye kitovu, mzunguko.
Kuzunguka kitovu tunaita waist circumference. Upime ile uone, kwa mwanaume inatakiwa iwe 104, kwa mwanamke isizidi 88. Kwa hiyo ukipima ile ukagundua uko chini ya 104, mwanaume uko safi. Lakini kwa mwanamke ikiwa zaidi ya 88 imekula kwako, maanake unahitaji upunguze. Vipimo vingine ni vya kitaalamu sana, au unaweza ukapima waist hip ratio, ukapima mzunguko wa kiuno ukalinganisha mzunguko wa kiuno ukalinganisha na mzunguko wa hip, ukipata ratio hapo inatakiwa isizidi 0.5 utakuwa uko normal, lakini ikiwa above basi utakuwa imenani. Kwa hiyo viko vipimio vingi, lakini ambacho kinaaminika zaidi ni hiki cha mzunguko wa tumbo kwenye eneo la kitovu.
Wa tumbo kupitia tape measure.
Yes, ukipima hiyo maana yake inaonekana una central obesity, una obesity, tunasema central obesity, na hii ndiyo hatari zaidi. Na actually wanasema wataalamu kwamba hiki ndio kipimo sahihi cha kuangalia kiwango cha mafuta ulichonacho katika mwili wako, kwa sababu ile nyingine ya BMI ile hata wanyanyua vyuma wanaweza wakajikuta wana misuli mikubwa na uzito mkubwa.
Ngoja niandike hapa, nitaenda nijipime.
Kwa hiyo ukipima uzito na urefu unaweza ikawa juu, lakini ni kwa sababu, sio kwa sababu ya mafuta, ni kwa sababu ya misuli mikubwa. Kwa hiyo kama utaweza fanya kile kipimo, kile ndio kitakupa uzito sahihi.
Na nafikiri labda mtazamaji pia tumsaidie. Hiyo tape measure inayosema dokta ni ile futi, mara nyingi inaitwa futi.
Yes.
Futi tu ya mafurniture yangu ile futi. Kwa mtu anaweza akasema tape measure labda ni kitu gani?
Ni nini?
Ni ile futi tu basi.
Futi
Unaweza kaitumia hapo.
ya 4
100 na kwa wanaume
104 kwa
kwa
104
wanaume,
88.
kwa 88.
88 kwa wanawake. Sawa sawa.
88 kama ni nyingi sana.
Ya, kwa hiyo
Siwezi.
Huwezi.
kajaribu utanipa majibu.
Sasa kama 88, 104, mbona sisi wanaume ni nyingi sana?
Ndio hivyo, sentimita inakuwa ni sentimita. Kwa hiyo labda nitaka niongezee pale kwa watoto, kwa nini uzito inakuwa ni hatari. Siku hizi kuna mtindo wa ni kama ndo usasa kwamba watoto wanakaa ndani tu kwenye fence, hawachezi.
Wacheze.
Kwa hiyo kila mtu kwenye geti, hakuna maeneo ya kucheza mpira, kuendesha baskeli, ni katuni, amekaa kwenye katuni anaangalia katuni au anachezea toys za simu all the time, yuko kwenye sofa ana remote
Anachokifanya ni katuni.
Chezea kabunduki kidogo.
au ana kabunduki au ana kalaptop anacheza tu magame. Sasa hiyo imeleta shida kubwa kwenye maeneo yetu mengi. Kwa hiyo mtoto unakuta anakula chipsi mayai, anakula ndizi za kukaanga asubuhi, anakunywa chai ya maziwa imejaa sukari, anakula pipi, soda, juisi. Yaani hivyo ndio vyakula vinavyomzunguka kila siku. Alafu shule kwa school bus hatembei, akifika shule yupo anakula tena wali, ice cream, soda, juisi.
Ice cream.
Unaona, anarudi nyumbani kwenye school bus, akifika nyumbani anakaa ndani anakunywa chai na mikate ina jam, anakaa kwenye anaangalia television or toy. So hiyo lifestyle hiyo ndio imefanya watoto wengi pia sasa hivi wana magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza. Zamani hizo sisi tunakuwa, ilikuwa kwanza shuleni tu unacheza mpira mpaka unapoteza viatu, ukirudi nyumbani unachapwa, ukifika nyumbani unaenda unateka maji unaleta na kuni sijui na nini na yani maji hayako kila mahali, maji lazima uyafate kama mita 200 300 ndio na unasomba kujaza pipa ili mtumie.
Lazima uyapate. Kwa hiyo kucheza kwa watoto ndo mazoezi yao.
Kucheza ni haki ya watoto, lazima wacheze. Na ndio maana ukiona mtoto ambaye yuko active anacheza, hata hali sukari hawezi kunenepa.
Lakini wengine wanasema mtoto wangu huyo mtundu kweli anacheza, wanazuia wasicheze.
Hapana, watoto wanatakiwa wacheze, na in fact wanapocheza wanaimarisha viungo vyao, wanaimarisha misuli, wanaimarisha mifupa na wanakuwa kwa wastani ulio mzuri, badala ya kuongezeka tu maeneo fulani ya mwili na nini.
Labda sasa tuangalie labda angalau pia kwa kifupi, muda wetu pia sio rafiki, kwamba kutokana na haya yote yanayotokea kwa sasa hivi, mikakati ikoje kuhakikisha tunaendelea kupambana na hili tatizo ambalo limekuwa tishio sasa?
Asante, nitaanza alafu nadhani atamalizia mwenzangu. Mikakati tulionayo katika wiki ya magonjwa yasiyoambukiza ni kutoa elimu kwenye jamii. Sasa hivi tunatoa elimu maeneo mengi. Jiji tunaye mratibu, jiji la Dodoma, upande wa afya tunaye mratibu wa magonjwa yasiyoambukiza wa jiji ambao wameorganize, wanaenda kwenye maeneo mbalimbali kutoa elimu, ikiwepo maeneo yenye mikusanyiko kama Machinga Complex, wanaenda kutoa elimu kwenye mashule, wanaenda kutoa elimu kwenye taasisi za dini siku za weekends, kwenye makanisa na misikiti wanaenda kutoa elimu. Lakini pia tuna mkakati wa katika hii wiki kuongeza uelimishaji wa jamii katika maeneo yote ya kutolea huduma. Unajua kwenye maeneo ya hospitali kuna vitengo mbalimbali. Kwa hiyo kila siku pale Dodoma Regional Hospital, hospitali ya mkoa, tumekuwa na vipindi vya kutoa elimu kwenye maeneo yote ambayo watu wanasubiria huduma. Elimu ya magonjwa yasiyoambukiza inatolewa, lakini pia kwenye halmashauri zetu kupitia waratibu tulionao, tunatoa elimu kwenye vituo, lakini pia tunafanya huduma ya upimaji bure wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza katika maeneo tofauti tofauti. Mpwapwa kule wameandaa bonanza kwa ajili ya kufanya upimaji wa magonjwa yasiyoambukiza, ikiwepo na maeneo ya kule Kondoa pia wanafanya hivyo. Sasa kwa maeneo ya hapa mjini nadhani kwa upande wa jiji ni kama hivyo, lakini sasa labda sister tuambie kwenye hospitali ya mkoa wamejiandaaje katika hili eneo la nini kinafanyika.
Asante. Nashukuru kwa wiki hii ambayo tuko na wiki ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza, tumejiandaa vizuri. Tuko tunaendesha shughuli za mafunzo, yani tunaelimisha jamii. Tuko pale viwanja vya Damu Salama nje ya hospitali ya mkoa wa Dodoma. Tunafanya vipimo bure kuweza kuibua wale ambao wana changamoto, kwa sababu wananchi walio wengi wanaishi hawajui kama wana changamoto za haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo tunaendesha, tuko kuanzia jana tarehe 13 mwezi wa 11 hadi Ijumaa tutakuwa tunaendesha huduma pale bure. Kwa tunawakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Dodoma kufika pale. Hakuna malipo, tunatoa huduma bure. Lakini pia tuna kitengo kliniki ya magonjwa yasiyo kuambukiza pale hospitali ya mkoa wa Dodoma. Kliniki zetu ni Jumanne, Jumatano na Ijumaa. Tunatoa huduma pale kwa wagonjwa, lakini pia kwa wananchi ambao wanakuja kutaka kufanya vipimo ili kuweza kubaini kama ana changamoto yoyote ya afya au ya magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza. Kwa hivyo tunawakaribisha wananchi wote kwa pale hospitali ya mkoa, rufaa Dodoma, hospitali ya rufaa ya mkoa, lakini pia pale kwenye viwanja vya Damu Salama tunaendesha huduma hizo wiki hii nzima bure.
Sawa sawa.
Asanteni sana kwa kuja, sisi tunawashukuru sana, na labda kama kuna chochote muhimu ambacho mtamani kukizungumza kuhusiana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza, nianze kwako Dr. Misana.
Asante. Mwaka huu tuna kauli mbiu inayosema usijisahau, pima afya yako. Kauli mbiu hii ya usijisahau, pima afya yako inalenga kuwakumbusha au kuhamasisha wananchi wote kujisahau inaweza ikawa ni hatari kwa afya yako. Kwa hivyo tuna shughuli nyingi, tunakimbizana na maisha, lakini haipaswi kujisahau katika swala la afya, kwa sababu afya ndiyo mtaji, afya ndiyo inatufanya tuweze kufanya shughuli zote za uzalishaji tulizonazo. Kwa hiyo tusijisahau, tuweze kupima afya zetu. In fact, unapofika miaka kuanzia miaka 40 na kuendelea, umri wa utu uzima, inafaa kupima afya yako mara kwa mara. Ikishindikana basi angalau mara moja au mara mbili kwa mwaka upime afya, ili kwamba uangalie kama kuna dalili za kunyemelewa na magonjwa yaweze kudhibitiwa mapema, na ili uweze kuendelea kuwa na afya njema, basi ili uweze kufanya shughuli zako. Kwa hiyo usijisahau, pima afya yako uweze kufanya kazi zako.
Asante. Sister Neema, karibu.
Asante. Mimi nilikuwa na wasisitiza wananchi wenzangu kubadili mfumo mzima wa maisha, kwa maana kubadili tabia zetu hatarishi ambazo zitatupelekea kuingia kwenye magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kama alivyosema daktari, kupima mapema. Lakini pia kwa wale ambao wameshapata changamoto, tunawakaribisha kuhudhuria kwenye kliniki zetu za magonjwa yasiyo ya kuambukiza ili kuepuka kupata madhara yale ambayo yatatokana na zile changamoto walizonazo.
Asanteni sana na tunawashukuru kwa kuja.
Asante sana.
Mtazamaji, tumefika tamati kwa siku ya leo. Kesho tena tutakuwepo hapa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Mimi naitwa Mariam Matundu kwa niaba ya Alfred Bulaya. Wageni wetu leo ni Dr. Misana pamoja na Sister Neema. Tunawatakia siku njema.
Asante.